Mtazamaji, ninakukaribisha katika chaneli yetu ya Yosh Testimony TV, yaani ushuhuda wa Yesu yenye kulitangaza neno la Mungu la ufalme wake hapa duniani katika mioyo yetu na katika maisha yetu ya kila siku, sawasawa na maandiko yanavyosema. Neno la Mungu leo tutasikia kutoka kitabu cha Luka sura ya 5 mstari wa 33 hadi wa 39. Nitasoma. Nao wakamwambia, wanafunzi wa Yohana hufunga mara nyingi na kuomba dua, na kadhalika wanafunzi wa Mafarisayo, lakini wanafunzi wako hula na kunywa. Lakini Yesu akawaambia, je, mwaweza kuwafanya wafunge walioalikwa harusini akiwapo bwana harusi pamoja nao? 35. Lakini siku zinakuja au zitakuja watakapoondolewa bwana harusi, ndipo watakapofunga siku zile. Akawaambia na mithali, hakuna akataye kiraka cha vazi jipya na kukitia katika vazi kuukuu, na kama akitia, amelikata lile jipya, na kile kiraka cha vazi jipya hakilingani na lile vazi kuukuu. 37. Wala hakuna mtu atiaye divai mpya katika viriba vikuukuu, na kama akitia, ile divai mpya itavipasua vile viriba, divai yenyewe itamwagika na viriba vitaharibika. 38. Lakini divai mpya sharti kutiwa katika viriba vipya. 39. Wala hakuna anywaye divai ya kale akatamani divai mpya, kwa kuwa asema ile ya kale ndiyo iliyo njema. Hapa tunamuona Bwana Yesu akiwa katika karamu aliyokuwa ameandaliwa na Lawi. Lawi alikuwa ni mtoza ushuru ambaye Bwana Yesu alimuita ili amfuate wa mwanafunzi wake. Na Lawi akamwandalia Bwana Yesu karamu. Na katika ile karamu aliwaita watoza ushuru wengi na wanafunzi wake Yesu ambao walikuwa nao tayari, lakini pia na Mafarisayo na watu wengine walialikwa. Hapa kuna swali juu ya kufunga na kuomba. Na katika hili swali makundi matatu yamewakilishwa. Kuna kundi la Yohana na wanafunzi wake, kuna kundi la Mafarisayo na wanafunzi wao, alafu kuna kundi la Yesu na wanafunzi wake. Swali likawa, wanafunzi wa Yohana huwa wanafunga na kuomba, na wanafunzi wa Mafarisayo nao wanafanya hivyo hivyo. Mbona wanafunzi wako wewe hawafungi? Hili ni swali ambalo Bwana Yesu aliweza kulijibu. Nikurudishe katika ule mstari wa 34 ambapo tunamuona Bwana Yesu anaonyesha kwamba wakati unaohusika ndio unaojalisha zaidi. Maanake ni kwamba, je, wanafunzi wa Yesu wako katika kipindi gani? Kwa sababu anasema, lakini Yesu akawaambia, je, mwaweza kuwafanya wafunge walioalikwa harusini akiwapo bwana harusi pamoja nao? Maanake ni kwamba hawa wanafunzi wa Yesu wako katika majira gani? Wanafunzi wa Yohana wako katika majira gani? Na hawa wanafunzi wa Mafarisayo wako katika majira gani? Wanafunzi wa Yesu walikuwa pamoja na Yesu katika kipindi chao, wao kila kitu alikuwa anafanya Yesu. Wakiwa na njaa, Yesu anatenda muujiza. Kukiwa na mwenye pepo, wanamwambia tu Bwana Yesu, Yesu anafanya muujiza. Kama wako kwenye mashua, wana tishio la kufa, wanamwambia Yesu, Yesu anafanya.
Kwa wao jambo la kuomba na kufunga katika kipindi chao halikuwa jambo ambalo lina msukumo. Lakini kwa wanafunzi wa Yohana, wao walikuwa katika kipindi ambacho walikuwa wanapita misukosuko ambayo walihitaji kuomba. Kwa hiyo hapa Yesu sio kwamba anaona sio jambo muhimu, ila anaonyesha kwamba ni majira gani ambayo hao wanafunzi wa Yesu wanayapitia. Na ndio maana anasema bwana harusi atakapoondolewa na wao watafunga. Na ndio maana ukiendelea kusoma katika Biblia, baada ya Yesu kupaa kwenda mbinguni, wanafunzi walianza kukaa pamoja, wakajifungia, wakaanza kuomba. Na kadri unavyoendelea walikuwa wanafunga, wanaomba. Kwa sababu gani? Ni majira. Kwa hiyo hata kufunga na kuomba, Mungu anatuongoza katika majira mbalimbali. Kwa hiyo Yesu alikuwa anajaribu kuonyesha kwamba hapana, si kwamba yeye anapuuzia, lakini hawa wanafunzi wako katika kipindi cha namna fulani. Pia tunajifunza kwamba Yesu hakuja kuziba viraka vya huduma zilizokuwepo. Mafarisayo walikuwa wanaendelea, lakini Yesu hakuja kupanda kazi yake juu ya Mafarisayo. Hapana. Yeye alikuja kufanya kazi yake mpya, na ndio maana akatoa mithali hii. Mithali hii Yesu aliitoa katika ule mstari wa 35. Tunamwona jinsi ambavyo Yesu anatoa mithali ili alete maelezo. Unaweza ukaangalia katika mstari wa 35, utaona jinsi ambavyo akaleta kielelezo, mfano, ili kufanya lile alilokuwa analifundisha liweze kuonekana. 35 anasema, lakini siku zitakuja watakapoondolewa bwana harusi, ndipo watakapofunga siku zile. Na mstari wa 36 tunaona jinsi ambavyo anawaleta mithali. Anasema hakuna akatae kiraka katika vazi jipya na kukitia katika vazi kuukuu, na kama akitia amelikata lile jipya, na kile kiraka cha vazi jipya hakilingani na ile vazi kuukuu. Kwa hiyo Yesu anajaribu kuonyesha kwamba Mafarisayo ndio wamekuwepo na wamekuwa wakifanya vitu vya dini, vitu vya imani, lakini Yesu Kristo anapoleta kazi yake anaileta kazi ambayo ni mpya. Yesu hajaleta imani ambayo inajengwa kwenye msingi wa ule ambao ulikuwepo, lakini yeye anajenga kanisa lake. Labda tuseme kwamba Yesu ukimsikiliza katika kitabu kwa mfano cha Mathayo sura ya 16, ingawa hatutaisoma leo, lakini Yesu anaeleza kwamba nitalijenga kanisa langu. Na hata manabii walishatabiri huko zamani kwamba nitafanya agano jipya na watu wangu, sio agano lile la kale, lakini nitaweka sheria yangu ndani ya mioyo yao. Kwa Yesu alikuwa anaonyesha kwamba kitu anachokifanya ndani ya waamini, analeta jambo jipya la kubadilisha mioyo. Ukizungumza habari za Yohana, Yohana huduma yake yeye iliishia kwa Yesu. Baadaye unakuta kwamba wale ambao walikuwa ni wanafunzi wa Yohana wao walimaliza kazi. Yohana alipomaliza akasema kwamba mimi nipungue na Yesu aongezeke. Na baadaye Yohana akaondoka kabisa katika ile huduma, kwa sababu kazi yake yeye ilikuwa inaishia kumtambulisha Yesu. Na utakuta kwamba hata wanafunzi wengi wa Yohana walienda kuwa wanafunzi wa Yesu Kristo. Lakini kwa habari ya Mafarisayo ambao wao walikuwa bado wangali waking'ang'ania kuendelea na dini yao, ndio ambao unaona baadaye waliendelea kufanya kama upinzani, kufanya kama vita, Kinyume cha Yesu Kristo na hata kinyume cha waamini. Kwa hiyo hapo Yesu alionyesha katika mfano wake juu ya kiraka, lakini pia ameonyesha mfano mwingine juu ya kiriba cha divai, kwamba kiriba ni kile chombo ambacho walikuwa wanaweka divai na ile divai ikiwa mpya, kadri inavyoumuka ndio jinsi ambavyo inakuwa na nguvu. Kwa anasema kwamba huwezi kuweka divai mpya katika kiriba kikuukuu. Kwa sababu gani? Itaumuka na inaweza ikakiharibu kile kiriba na yenyewe ikamwagika. Katika mifano yote Yesu anaonyesha kwamba anatenda jambo jipya katika mioyo ya waamini. Na hata leo hii sisi tunaposikia neno la Mungu, Yesu Kristo anataka kutubadilisha. Wakati mwingine katika maisha mtu anasema kwamba mimi ninatamani kumfuata Mungu, ninatamani kufuata njia za Mungu, lakini kila nikijitahidi nakuta ninashindwa, kila nikijaribu kufuata ninakuta ni ngumu, kiasi kwamba mtu anasema kwamba kwa kweli hapa duniani huwezi kuokoka duniani. Hapana, ni kwamba kweli huwezi ukaokoka kwa bidii yako au ukaokoka kwa kufuata dini, lakini unaweza ukabadilishwa kwa kumruhusu Yesu aingie ndani ya moyo wako. Na hiki ndicho Yesu ambacho alikuwa anajenga kukifanya, kwamba nimekuja ili kuleta mabadiliko, nimekuja ili kuleta uhai mpya, maisha mapya. Yesu Kristo anaporuhusiwa kuingia ndani ya moyo, anabadilisha moyo. Na sehemu nyingine katika Biblia anasema kwamba mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yanapita, tazama yamekuwa mapya. Kwa Yesu Kristo yupo kwa ajili ya kutubadilisha. Yesu Kristo amekuja kwa ajili ya kuokoa. Maana yake ni kwamba sisi wenyewe hatuwezi kwa nguvu zetu, wala hakuna mtu ambaye anaweza. Kwa bidii yako huwezi, kwa jitihada zako huwezi, lakini kwa kumruhusu Yesu kwamba mimi ni mwenye dhambi, ninamhitaji Yesu anibadilishe katika moyo, Yesu Kristo anakubadilisha na kukupa maisha mapya. Hiyo ndio habari njema ambayo Yesu Kristo alikuwa anaileta, na kwamba yeye hajaja kama kiraka cha kuziba mapungufu tuliyokuwa nayo. Hapana, yupo pale kutubadilisha na kutufanya kuwa viumbe vipya na kutufanya kuwa kabisa watu ambao tunaweza tukawa na maisha mapya, tumaini pia ambalo tunalipata katika Kristo Yesu. Kwa maneno hayo, mpendwa mtazamaji, ninapenda kuleta habari njema ambayo Yesu aliileta, kwamba kwa sababu ya mazoea, watu wengine kwa kile ambacho amekizoea anashindwa kupokea habari njema. Anashindwa kwa sababu anaona kwamba amezoea kile alichokuwa nacho. Lakini Yesu Kristo anatuonyesha kwamba yeye anaweza akatubadilisha. Na kwa kumalizia, mpendwa mtazamaji, ningependa kukupa nafasi ya kumpokea Yesu katika maisha yako endapo hujawahi fanya hivyo, au kama unapenda kujitoa kwa upya, waweza kufanya hivyo leo. Maneno ya Mungu yamekuja kwako ili yakupe nafasi ya wewe kuweka uhusiano wako binafsi na Mungu kwenye mstari sahihi kwa kutubu na kusamehewa dhambi zako na kupewa uzima wa milele na Yesu aliye Mwokozi wa ulimwengu, kwa sababu alikuja ili tuwe na uzima. Alikuja ili kutuokoa, kutuondolea dhambi katika maisha yetu. Hakuna mwingine ambaye anaweza akaondoa dhambi isipokuwa yeye. Na kama upo tayari, ndugu mtazamaji, waweza kufuata sala hii, ifanye kuwa sala ya kwako, na Mungu anayekupenda ambaye amekufanya uweze kusikia maneno haya yuko tayari kukusamehe, yuko tayari kukuhesabu kwa upya. Baba Mtakatifu, Mungu uliye mbinguni, ninakushukuru kwa ajili ya maneno haya ambayo nimeyasikia. Ninaomba Bwana unifanye kuwa kiumbe kipya. Naomba Bwana ubadilishe moyo wangu, ukinisamehe dhambi zangu. Nisamehe dhambi zangu zote ambazo nimezitenda na mawazo yangu yote ambayo hayajawa katika mstari.
Ninaomba Bwana unitengeneze kwa upya, nifanye kuwa kiumbe kipya, nifanye kuwa mtu wako, nisamehe dhambi zangu kuanzia sasa, katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa kunipa maneno yako, asante kwa kunipenda, asante kwa kunijali. Ninapokea Bwana maneno yako, ninapokea msamaha kutoka kwako, katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi. Amen.